Anza kama tetesi mtandaoni baada tu ya matokeo ya magoli 3-1 dhidi ya timu ya Tabora United. Angel Miguel Gamondi, raia wa Argentina, mwana soka aliyeleta mapinduzi katika ligi kuu NBC Premier League 2023-2024. Baada ya matokeo hayo, tetesi zikawa nyingi kwamba pengine mkataba wake ndani ya Yanga unaweza ukaishia hapo. Viongozi wakakaa. Hatimaye Miguel Gamondi ameondoshwa. Gamondi alitua nchini msimu wa 2023-2024 ambapo alisaidia timu ya Yanga kubeba kombe la ligi kuu NBC Premier League, kombe la shirikisho pamoja na ngao ya jamii 2024. Pamoja na hayo, Miguel Gamondi ameisaidia timu ya Yanga Afrika kuweza kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Angel Miguel Gamondi atakumbukwa kwa kichapo alichokitembeza kwa pinzani wake akiwemo mtani wake wa jadi Simba kwa ushindi wa mabao 5 katika msimu wa 2023-2024. Angel Miguel Gamondi, mwana soka na kocha aliyeleta mapinduzi makubwa katika ligi ya Tanzania. Baadaye sana viongozi wa timu ya Yanga wakatangaza kwamba Ramovic, raia wa Ujerumani, ndiye atakayerithi mikoba yake. Sead Ramovic ametoka katika ligi ya nchi ya Afrika Kusini, ambapo katika timu aliyotoka ya TS Galaxy ameiongoza katika michezo 6 akipoteza michezo 4 na kutoa sare michezo 2 akiwa ameiacha timu hiyo inaburuza mkia. Maswali na mitazamo ya wengi kwamba je, Ramovic atafanya miujiza gani ndani ya timu ya Yanga? Muda utazungumza. Baadaye jumbe mbalimbali kutoka Afrika Kusini zikaanza kutumwa, wana michezo wakimtakia kila laheri katika timu yake mpya kutoka huko Afrika ya Kusini. Kema Online inamtakia kila laheri Sead Ramovic katika kazi yake mpya katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Karibu katika ligi ya Tanzania, Sead Ramovic. Karibu kwenye ligi pendwa zaidi hapa nchini. Karibu kwenye ligi inayopanda katika ubora kila kunapokucha. Hii ni Kema Online, usisahau kusubscribe. Mimi ni Emmanuel Kema.